Asante Mungu. Huyu mtoto angetuona leo ingekuwaje?
We nawe unanikera kama nini yani? Yaani we ni mtu wa kujishtukia muda wote. Au hutaki kuwa star? Ukumbuki mganga alituambiaje? Alituambia tuwe imara.
Hivi wewe unanionaje? Umeniomba mwili wangu, nimekupa. Na baada ya kunitumia umeniacha. Na wakati uliniahidi nikishakupa mwili wangu utaniandikia sini. Lakini mpaka sasa hivi naona hata sikuelewi.
Aisha mpenzi, nitamani sana nikuandikie script, ila nimpata taarifa zako kwa unatembea na director. Kwa hivyo sikuona sababu ya kuendelea kuandikia script. Au wewe unadhani mimi sina moyo? Siumii sio? Mwenyewe naumia vile vile.
Nakumbuka, lakini huyu mtoto angetuona leo tunachokifanya hapo nafikiri ingekuwaje?
Grace, inatakiwa uwe mkakamavu ili tuweze kufanikisha jambo letu. Unafikiri ukiwa hivyo tunaweza tukafanikisha kweli? Unaboa kama nini yani?
Basi tumalizie, basi tuondoke.
Aha, kumbe shida ni director. Sawa, mimi nipo tayari kumwacha. Lakini naomba uniahidi. Upo tayari kuniandikia hizo sini?
Sawa. Kama ukiamua kuachana na director, nitakuandikia script na utacheza kama main.
Basi sawa, nimekuelewa. Lakini naomba uniandikie hizo sini.
Usiwaze, sina ahadi za uongo.
Vipi bosi, mbona usiku saa hii uone watu wamelala?
Kiukweli nimeshindwa kulala. Kwanza nafurahi hata nilivyokuona. Naomba nipate hata walau busu moja tu. Sawa. Pengine naweza nikapata usingizi.
Muone.
Nimefika njoo.
Wapo kweli?
Ah, si humo ndani humo. Nasikia. Wapo ndani humo.
Wapo eh? Ah, tuondoke sasa.
Twende mjomba.
Mtaa sio wezi.
Ah, twende huko.
Kuba babake.
Babake nani?
Babako.
Unamjua?
Baba. Hii kambi au dangulo?
Mjomba, mimi nimekwambia kambi na mademu mchele ulikifanya sijui nini na nini, unaona vitu hivyo.
Kabla ya yote baba. Umeona ile chembamba chembamba cheupe kile changu. Vile vitu vyangu kabisa.
Hilo najua. Unaona sasa mwingine huyu mwingine wa huku huyu huyu chuma changu mjomba.
Kibonge. Mnaendana kaka.
Mjomba. Sasa unasikia? Hapo tufanye mchongo wa kutengeneza mazoea.
Kaka mimi leo nalala usiku ni hivi. Kuba babake.
Chongo huyo chongo. Ulikileta mambo ajabu mbele za watu. Sasa sikia sasa. Hapa twende pale tujifanye tumuulizie nani yule? Oh, huyo sasa tumwambie na PM, tumuulizie PM, tumwambie PM.
PM? Si ndio DOP ndani yule? Si ndio DOP wao?
Haya tuende, subiri kwanza. Subiri kwanza. Leo tunaua.
Leo nalala hapa hapa.
Nilitangulia mimi.
Sikiliza.
Nilitangulia.
Hebu ingia. Hebu kidogo kwanza. Zingatia kwanza. Huyo mwembamba wangu.
Sawa.
Shoga, umeona vitu vilivyoingia?
Nimeviona.
Yule bigi sasa mwenzangu shakufa shaoza. Ile minyama nyama tu mwenzangu, ile vile ndio vitu vyangu. Nikilala vile na nisa nisa. We!
Sasa yule mkaka mweupe yule. Na wasukuma moto tukila bagosha bape. Kaka gete. Yaani unontwala kayo mono yo. Iza no belala na lape.
Lape nkulibona lulu. Niyo twala ko bukwere ni ile bigi yani unozi na hela nko ya abantu wemba. Lina hele no li office no lo ni shitambi lulu ya kitaka.
Kana kowere. Ulikwa. Ya yangu balala kwa baloko. Ize tuje.
Sasa sikia. Inabidi tu yani hivi tusichelewe. Kuna watu wanajifanya maslay queen hapa, wanajipitisha tu ukimwona vitu kama vile vimesimama wanajipitisha. Sasa sikia, tukitoka na hapa tukajipitishe, tujilegeze legeze, yani tujibebishe bebishe ili tutongoze. Si unasikia? Wasukuma tunaga baya mwenzangu huko.
Sawa.
Vipi?
Safi.
Umeenjoy?
Ndio mpenzi.
Mimi nimeenjoy sana.
Hata mimi pia.
Yaani naona siku yangu imeenda vizuri sana kuwa na wewe hapa leo.
Mimi pia mpenzi.
Basi naomba nikuombe kitu.
Kitu gani kwa mpenzi wangu?
Actually ni kwamba nakuomba ujichunge sana sasa hivi usibebe mimba. Kwa sababu mke wangu ni mkorofi sana. Na pia mimi pia nampenda. Kwa hiyo sitamani ajue hicho kitu. Sawa.
Sawa mpenzi wangu, nimekuelewa. Ondoa hofu kuhusu hilo.
Kweli.
Kweli.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Karibu sana Lishi.
Asante, nashukuru. Kambini kwenu nimepaona, nimepapenda. Ila nimeongea na Boston pamoja na Madam Liz. Nadhani nitaanza kesho jioni.
Okay, sawa, ila usiniogope. Maana mimi ndo PM hapa.
Sawa, hamna shida, nashukuru pia.
Okay, sawa. Ila bila kusahau mimi nilikuwa nahitaji namba yako ya simu.
Sawa, hamna neno, nitakuachia.
Wasiliana.
Toka sio. Haya, nashukuru.
Okay. Okay, sawa.
Haya, sawa, tutawasiliana.
Okay, poa.
Haya, karibu, maana nyinyi mmenisusa nyinyi. Mnajua kumsusa mtu.
Asante dada yangu. Tumekumisi.
Haya, vipi we babu? Maana najua na hivyo na maneno mengi huko.
Si unamjua babu yako kwa kuongea. Anaongea hatari. Anakusalimia.
Mwambie nashukuru. Niambie.
Nimekuja hapa, nimekuja kumfuata Sesela.
Nyie nao.
Tumemisi.
Yaani hata likizo haijaisha mnamfuata mtoto.
Tumemisi Sesela.
Sasa hivi kaenda kucheza mpira. Kwenye saa 12 hivi atakuwa amemaliza, atakuwa amerudi. Kwa hiyo mimi namba moja jioni.
Bado hajaacha tu utundu wake.
Mtoto wa kiume anacheza mpira.
Ngoja nimchukue tu nimpeleke kwa babu yake, wakapambane na babu yake. Maana
Sawa na lakini nitaboeka maana nimemzoea nyinyi mnalo mbaya kweli.
Tumemisi hatari.
Basi mngemwacha hata likizo hii tu basi ikaisha mkachukua.
Ndio hivyo babu, tena unamjua babu yako alivyo.
Sawa.
Sikia, humu ndani ni zilali.
Nani kwambia nani analala?
Watu wamejazana watu nje.
Kisingo na hapo nje.
Habari zenu?
Sawa.
Salama tu vipi?
Kama
Sisi tuko poa, tusijue nyinyi hapa.
Si lazima. Mbona mmekaa hapa sasa hivi?
Tujambo.
Kwa nini msiingie ndani?
Yaani
Tunashindwa kwenda kulala humu ndani, watu wapo mchele.
sisi tumekaa hapa tunajadili, yani humu ndani humu kulala sisi hatuwezi kulala. Kwa hiyo tumekaa hapa tunaongea, tumeona sisi tunaenda kulala hapo nyuma hapo.
Basi msijali, tutaenda kulala wote.
Tena kulala wote leo, tutawapa company. Tutalala wote.
Hiyo mimi ndio I like.
Tunalala wote hapo nje. Sawa. Unasikia? Sikilizeni kwanza. Hivi nyinyi na uhakika kwanza hamna mtu hapa? Eh?
Hatuna.
Hamna hivi kweli hivi hamna mtu alitongozwa na nani? Director.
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 Sisi tukapiga focus hapa.
Sisi tunataka sini hapa, tunataka tufanye kazi. Kweli? Basi sawa, hilo halina shida. Halina shida. Sasa saa ngapi hapo tunakuja saa ngapi hapo? Baadaye baadaye. Unasikia? Sisi tukitoka hapa tunaenda pale. Kwa hiyo baadaye nitatukuta hapo.
Basi sawa, sisi tunaacha. Mtaenda kulala pale, sisi tutakuta.
Baba, yule chembamba leo kajichanganya.
Yule kwanza yule mwingine yule mtoto. Mtoto ana mzigo yule.
Sasa utafaidi kaka.
Yule chogo. Unasikia sasa chogo? Unasikia? Unajua sisi wageni chogo. Ndo kwanza tunakuja leo. Unaelewa? Tuwe makini usije ukawa mtego. Anawekaga mtego kwa ajili ya nini? Sijui nini. Kwa ajili ya nidhamu.
Nizamu itajijua yenyewe tu kaka. Vile.
Chogo wewe, shida yako ndio hiyo. Kazi kupenda mademu tu, muda mwingine kazi hutaki.
Sikiliza sasa. Sasa tulipotoka. Director kule tufanyeje?
Alitutimua.
Unaanza siri tumekufa. Ayo haupo. Maisha ya kambi haya.
Basi sawa. Twende tukawasubiri. Kwani tukifukuzwa si fresh tu?
Tukilala jiongeze. Unakwenda chooni wewe ndani mwako chooni mimi niache pale pale.
Sawa, tutapokezana hilo.
Hawajakusikia. Poa. Nikwambia hawa watu wako wa mpaka sasa.
Sasa chogo. Yaani wewe swala la watu sijui swala la mademu ndio liki kala kunishitua hivi.
Mimi siwezi kulala bila hapa. Siwezi kulala.
Unasikia? Wale sikuti wanavizia vizia huko wanakuja.
Sogea huko. Nimekaa sana.
Unasikia chogo? Chogo. Hao wana uhakika hamna mtu aliyewaona huku.
Kwa uhakika watajua wenyewe.
Kweli?
Nilijua tu. Nilijua tu. Toka lini kukuwa na msanii mnene? Bonge. Mtu kunyema. Nilijua tu. Toka lini kukuwa na msanii Bisho? Jamani, kuwe na huruma. Wewe bonge umuni hata kama umeshikia katoto kembamba utakavunja. Jamani, hawa sasa wanakula ugali maharage. Kwa kidogo mwe mnahurumia na nyie. Baba, ndo kwanza mmefika leo tu. Leo tu.
Unasikia? Kwani umeona mjomba?
Bigi, mimi sijaona. Mimi kipofu.
Unasikia? Sisi wote wanaume, sawa? Huu ni mchongo wa kuongea tu mjomba.
Baba, kama ungejua sisi wote wanaume, ungekuja hata kuniamsha pale. Bana, baba, njoo nawe kidogo uchangamke. Unaamka wenyewe tu.
Sasa mjomba, mbona hujachelewa? Kama unataka mzigo mimi nakuachia huu.
Sijachelewa. Mshachelewa. Mimi zangu nimechukua news, habari mpya. Kesho mnajikuta kwenye maposters kila sehemu. Ukitoka tu nje, umebandikwa hapo, umebandikwa hapo. Habari mpya hiyo. Kwa hiyo mmefanya hapa kuwa dining love, si ndio? Wazee wa mahaba. Shahrukh Khan, ha? Na Priyanka Chopra. Ha? Imeisha hiyo baba. Ha?
Umeona wewe tu.
Imetuma.
Unasikia njomba?
Mtazipata kesho.
Nani mjomba Vilasi?
Kesho.
Wewe mwenye tai nyekundu wewe?
So mwana.
Mchongo nilikwambia mimi. Hii michongo ya kutegesheana.
Hem, tokeni watu.
Wewe nawe toka hapa.
Toka! Kione chembamba kimenyimwa nyama hata kili ya kila. Hem, nenda huko.
Nyinyi nanyi tokeni basi hapa, mmetuchomesha na kazi ya kuweka vikalio hapa. Tungejua kama mchongo wa kuchomeshana mjomba, tumekuja leo tu. Mjomba mpaka hapa tumeshalikoroga. Na kama tumelikoroga inabidi tulimeze tulinywe. Mchongo tuondoke.
Baba usiku mnaenda wapi? Saa 7 si saa 8.
Mjomba, sisi tuna bodaboda ili tuondoke nyumbani. Kwani wewe umeua chogo?
Nyumbani saa 7 nimetoka wapi saa hizi?
Eh? Tumetoka nini? Lokesheni.
Si tunarudi pale.
Ila madamu kweli.
Hawezi kuelewa huyo. Unasikia?
Sasa ya kuzalilika.
Alafu unasikia begi langu sijui nitalipataje. Yaani wenzangu wote wameweka mabegi nje, mimi ninajikuta na rafiki nimeweka ndani.
Kielele kitaponza kaka.
Twende bwana, nitakuja kuchukua hiyo siku.
Madam. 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 Shika madam. Bosi shamo. Poa. Ah. Sababu sijui nikwambie, sijui niache tu. Sababu yaani mimi nilikuwa nataka niongee na madam.
Kuna shida gani? Madam amepumzika. Unaweza kuongea.
Ah, tawezana kweli? Naona. Yaani bosi, kiukweli mimi kwa ushauri wangu, wasanii wanapotuma picha, na nyinyi mwe mnaangalia. Unajua kwenye picha tu pale mtu unaonekana kabisa huyu ni msanii, huyu sio msanii. Lakini kwa hivyo kabisa kwa zile sura, kama ningekuwa ndo mimi, nisingewapitisha. Wale sio wasanii. Sio wanaoingia jioni.
Big,
Ehe. Kuna msanii mnene? Toka lini kuna msanii mnene? Ni JB tu, wengine. Eh? Kuna Bisho. Hamna. Wote tumekuja hapa kazini, tumezingatia kazi. Haya. Ndio hivyo sasa tayari.
wewe unajua story inahitaji nini?
Hamna.
Sasa kwa nini unawapinga wenzako?
Yaani shida sio wenyewe, shida ni walichokifanya nani usiku wa kuamkia leo. Hata kama nilikuwa niwe boss, usingevumilia.
Wamefanya kitu gani?
Hapo sasa. Yaani nimwakuta usiku nani?
Ya nini sasa useme wewe mtoto wa kiume unajua unajingatangata nini?
Yaani mwanamke na mwanamume mwakuta usiku.
Yaani Bigi na mwenzake na mwanamke na mwanaume.
Wamelala pale.
Kwa hiyo Bigi na mwenzake ni mashoga.
Sijamaanisha hivyo. Yule msanii mwingine yule wa kike yule. Kale kembamba.
Nani?
Na yule mwingine Queen. Tayari.
Mwembamba yule Aisha.
Tayari. Haya boss, kwa hivyo
Kwa hiyo umeamua kufanya uchafu hapa nyumbani kwangu.
yani sio uchafu tu. Mimi nakwambia boss, tutakuja kuletewa mimba za utotoni.
Wako wapi bwana?
Asubuhi nimeamka, wakati naenda kufanya usafi, sijakuta mtu, sijakuta begi lao, sijakuta chochote. Kwa hiyo inamaanisha wamekimbia.
We Chago 26. We Chago 26.